Maisha ya vijana wanaorandaranda mtaani ni magumu ukizingatia wanakoishi na changamoto wanazopitia. Hata hivyo, msaada huu wa chakula unaotolewa mara moja kwa wiki unawapatija watoto hawa wanaoishi kwenye mtaa wa mabanda ulioko Eastleigh. Baada ya kupokea vifurushi vyao vya chakula na pipi, nyoyo zao zinafarijika. Wanaishi kwenye mazingira magumu na kukosa riziki ni jambo la kawaida kwao, kwani wazazi wanapambana na hali ngumu ya maisha. Mirundiko ya taka na vibanda vya muda ndio makazi kwa baadhi ya mabarobaro hao wanaochakura na kukusanya, ndipo mkono uelekee kinywani.
Mimi pande yangu elimu ilinikataa, masomo ilinikataa. Sasa sababu nikataa, ibidi ng'ang'ane tu na maisha. Sasa hii pande ya crime si poa. Sasa afadhali ukae tu base.
Taka hizi ndicho kitega uchumi kwa vijana hawa. Ijapokuwa hakuna takwimu rasmi za vijana wanaorandaranda mitaani, inasadikika wamepita 300,000 na wanaongezeka kwa 10% kila mwaka. Kwa upande wa pili, wasichana ambao wanaishi mitaani hukusanyika sehemu nyingine ili kupokea misaada na ushauri nasaha.
Ya sana sana sisi wana base, yani vitu mingi zu happen base, unaweza ongea na mtu mmoja wakujivo wengi, yani kuna venye bado unaweza tumia zile madawa. Kuna madawa zinaitwa preps, kuna zingine zinaitwa pep, vitu kaa hizo bado ni vizuri bado yani unajulishwa juu kasi nyinyi bado hatungejua.
Mimi nina mtoi dem ako 5 years. Badala nilale naye pale, nafanyaga kupea marafiki, kukaa na watu ni vizuri. Napea rafiki yangu mtoto analala naye, asubuhi naenda namchukua nashinda naye.
Ushago kwetu ni Bungoma. Sasa mamangu anaishi kwao. Sasa hakuwa na ile uwezo anaweza tusaidia juu ako kwao pia anategemea wazazi wake. Mabradha zake wakikuja kila siku wanampigia kelele wakituambia atupeleke kwa baba yetu. Sasa hiyo inakuwa ngumu, nikaona acha mimi na mimi nitoke nikajisaidie nikatafute life yangu.
Aghalabu wasichana hawa hupata mimba na kujifungua kabla ya kufikisha umri wa miaka 20. Mimba za utotoni huwapa changamoto hasa hasa za kiafya. Msaada wanaopokea japo ni mdogo unawapa afueni. Wengi wa wasichana hawa ni mayatima au waliotelekezwa na familia zao kutokana na ugumu au changamoto za maisha. Msaada wanaopokea na ushauri ni njia moja ya kuwasogeza karibu na maisha ya kawaida. Aghalabu wanakabiliana na mawazo mengi, kiwewe na moyo kufadhaika.
Wanawake kama hawa wanapitia changamoto mingi sana kutoka kwa kunajisiwa, kutoka kwa kupigwa na mambo mingi sana ambayo inaendelea kwa mitaa. Kwa hivyo watu kama hao wana mambo mingi sana yanaendelea kwenye akili zao, na tukiwafunza juu ya hizi mambo tunawaelimisha kuwa depression ama anxiety ama vitu kama kutaka kujiua ni rahisi sana usipojiangalia wewe vizuri.
Peter Mweke alikuwa mtoto wa kurandaranda mitaani, lakini sasa nyota yake imefunguka na kinachomfaraja ni kuwanyanyua ambao bado wanazurura mitaani.
Rahisi, unajua sisi kazi yetu tunajaribu kubadilisha hao watu wa community wakuwe na thinking mzuri. Sasa leo tunatoa vituo kama zile zinatupata sisi, zinatupatia moyo cause kesi zitazidi kupungua. Cause referral ni inakuwaga ni shida. Sasa leo tunatengenezewa mahali tunaweza refer, hata sisi tunafurahia sana.
Kwa ushirikiano na wadau mbalimbali, shirika la kijamii la Street Changers linaendelea kuwapa ushauri nasaha na maelezo wasichana na wavulana wanaoishi mitaani ili kuwawezesha kupambana na maisha.